Na tukitoka Ol Kalou tuelekee huko Kericho. Kizaazaa kilizuka katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho baada ya walinzi wa hospitali hiyo kuripotiwa kujaribu kuwazuia wakili Bernard Kipkoech pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu Salim Ochango Barnabas wakati walipokuwa kwenye uchunguzi wa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha madai ya serikali ya kaunti kwamba huduma za matibabu zilikuwa zikiendelea licha ya mgomo unaoendelea wa madaktari. Tukio hilo lilitokea katika idara ya huduma za dharura kwenye hospitali hiyo muda mfupi tu baada ya wawili hao kuwasili kuchunguza taarifa zilizodai kwamba mgonjwa mmoja aliyekuwa katika hali mahututi alikosa kuhudumiwa kutokana na mgomo ambao unaendelea ambao sasa umeingia wiki yake ya tatu.
A very sick person. We saw how that person was hauled literally into a vehicle, which is not an ambulance. This is completely unacceptable, and unless something is done immediately, we've said we would have to move to court so that an order is issued under Article 43 of the Constitution. The CS who said the facility is functioning should immediately resign because there is no treatment that is being administered. This is a humanitarian crisis in Kericho County. Through the intervention of the oversight of the Assembly and the Senator should have a discussion on this, and a return to work formula is found immediately because Kericho doesn't have a limitation of resources.
Aidha mtie sahihi CBA na hospitali yetu irudi kufanya kazi, na kama hamwezi, sisi kama wanaharakati Kericho County tunasema hivi, tunawapatia siku 14, hata si siku 14, siku 10, siku 5. Kama mtafanya hivyo, tutaita wananchi wa Kericho na tutaandamana, tutasimamisha kila kitu katika kaunti hii, kwa vile matibabu ni haki ya kibinadamu.
Hii ni hospitali ambayo inasaidia kila mtu na inafaa ifunguliwe mara moja.
Nayo tume ya uwiano